Karibuni ndugu zangu wanahabari kwenye mkutano wetu ambao utakuwa ni short and brief, short and clear, straight to the point, ambapo kama mnavyojua we Young Africans mabingwa wa kihistoria, kesho tuna mchezo dhidi ya Namungo ambao utapigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam papa hapa saa 1 kamili usiku, ikiwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao unatazamiwa kuwa ni mchezo mgumu, mchezo wa kwenda kuhakikisha kwamba kikosi chetu kinapata pointi 3 stahiki ili tuweze kujiweka sawa pale ambapo inahitajika kuwekwa sawa zaidi. Kwa hiyo viingilio kwa mchezo wa kesho ni shilingi 15,000 kwa VIP A, VIP B na C ni shilingi 10,000 na mzunguko kama kawaida ni shilingi 5,000. Kwa hiyo asubuhi ya leo nilipozungumza na mwalimu Luc Eymael pamoja na technical bench nzima, Juma Abdul Mnyamani, nahodha msaidizi atarejea, lakini tutamkosa Papi Kabamba Shishimbi, na pia kuna wale ambao hawakuwepo mchezo wa kwanza nao pia watakosekana. Kwa hiyo tuendelee kuona vile jinsi ambavyo mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans wanasogea uwanja wa Taifa kuja kuisupport timu yao. Na imekuwepo to and fros za hapa na pale kuhusiana na changamoto ya ufungaji, hususan lawama zikitolewa kwa baadhi ya wachezaji wetu, na ili kuweka hayo sawa, mwalimu hilo amelifanyia kazi vizuri kabisa na kusema kwamba ndani ya jana amelirekebisha na leo atahakikisha swala la ufungaji na upatikanaji wa mabao yanapatikana kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo hapo kesho saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo wapenzi, mashabiki, wanachama wa Young Africans, haina haja ya kulumbana, haina haja ya kuzogoana. Tujue kabisa mpira una matokeo matatu, na hata hizo timu nyingine ambazo zinakuja kucompete na Yanga zinajipanga kuweza kupata ushindi vile vile. Kwa hiyo kwa lolote ambalo linaendelea, linalotokea, tujue ni sehemu katika mchezo, na wachezaji pia wao wanatamani kuweza kufunga kwa sababu kazi yao walioajiriwa ni kucheza mpira na kufunga. Kwa hiyo hata wao wanaumia kutokufunga. Kwa hiyo kama ambavyo imejitokeza, tunaomba ilivyowekwa wazi na katibu mkuu, ipo njia sahihi ya watu kutoa malalamiko yao kwa amani, kutoa kile ambacho wanacho kwa amani, lakini isiwe kivurugu. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waendelee kuwa na moyo ustahimilivu, na kwa pamoja tuungane, tushikamane, tushikane kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Namungo FC ya kutoka kule kusini kwa ajili ya kucheza na mabingwa wa kihistoria kesho saa 1 kamili usiku uwanja wa Taifa papa hapa jijini Dar es Salaam.